Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Gladys Macharia, tutakuwa tunavuka katika taarifa nyingine kuhusu Rais William Ruto. Ameelezea kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 28 kwa wasiojiweza kwenye jamii ili kuwainua kiuchumi. Rais alizungumza hii leo kwenye kongamano la kuangazia maslahi ya kijamii katika kaunti ya Nairobi. Shadrack Kareri ana maelezo zaidi.
Akizungumza katika kongamano la kuangazia maslahi ya kijamii katika mji wa Nairobi, Rais William Ruto ametoa habari njema kwa watu wasiojiweza.
The government has allocated 28 billion to support cash transfer programs implemented by the State Department for Social Protection.
Ruto ametangaza kuwa serikali imetenga kima cha shilingi bilioni 28 za kutoa msaada kwa kuwatumia pesa wasiojiweza katika jamii kwa nia ya kuwainua kiuchumi.
We are in discussion with stakeholders in that sector to actualize the commitment I made to the people of Kenya that we will make NHIF contributions affordable.
Rais Ruto amesema kuwa pesa hizo zitaanza kugawanywa kuanzia mwezi Juni mwaka huu.
We are having conversations with the county governments, and within the next few weeks we will be rolling out the program that will also make it possible for us to now pay stipend to the 100,000 community health workers or volunteers across the country, again as a means to bring the people at the bottom of the pyramid on board.
Kulingana na Ruto, pesa hizo zitasaidia kuwapiga jeki asilimia 18 ya Wakenya wanaoishi katika lindi la umaskini. Ruto alitoa wito kwa washikadau mbalimbali kupiga jeki mpango huo ili kusimama na watoto na watu wasiojiweza katika jamii.
That have challenges to access to food. We have undertaken that every county government that provides school feeding program, we are going to match the funds as national government so that we can get more and more of our children to access food in school.
Schemes not to view the changes and the seriousness you have taken to transform National Social Security Fund as a threat. This is a compliment, and I would urge them also, and I would urge planners and policy makers to come up with a policy that can condense all social security pension schemes into one large insurance scheme that can cover everybody.
I believe the outcomes of this conference will directly impact the lives of many Kenyans. So we want to thank you, Your Excellency, for taking time to be here physically with us, because I believe that comprehensive social protection will make a big difference in the lives of many Kenyans.
Shadrack Kareria, Look Up TV.